Ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Noel Severe aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Arumeru ambaye ameamua kuachia nafasi yake ya wenyekiti amerejesha fomu ya kuwania kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge kupeperusha bendera hiyo kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Baada ya kurejesha fomu hiyo, anazungumza na waandishi wa habari ambao walitaka kufahamu mambo kadhaa ikiwemo kuchukua fomu kimya kimya, lakini cha pili, huyu ndiye aliyewahi kuongoza katika kura za maoni katika mwaka 2020 akiwa ndiye mgombea wa kwanza aliyeshika nafasi ya kwanza, lakini akapewa mgombea wa sita ambaye ni Noah Rembris Seputu na akapeperusha bendera hiyo, na ndiye mbunge ambaye amemaliza muda wake katika jimbo hili la Arumeru Magharibi.
Kwanza mimi kwa majina naitwa Noel Emmanuel Severe. Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru. Nimerudisha fomu leo. Swali lako ni kwamba kwa nini wakati nachukua sikujitangaza? Kikubwa ni kwamba nilikuwa naheshimu maamuzi na maagizo ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulipewa kwamba tunapochukua fomu tusije na mambo ya ziada. Kwa hiyo hilo niliheshimu na leo nimerudisha fomu, lakini nimeshangaa na nimeshtuka kuwakuta mlivyojaa hivi, nikasema kuna nini leo? Hilo ndo lilivyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona hii ni awamu ya pili sasa unaenda kugombea. Ya kwanza Chama cha Mapinduzi kilitokea la kutokea. Je, hii awamu hii ya pili umejipangaje kuhusiana na jambo hili? Maana Chama cha Mapinduzi kimekuwa na mambo mengi.
Kwamba ulishinda 2020 ukakatwa, sasa unarudi tena hapa hapa, ikoje hii?
Lakini ukakatwa mheshimiwa. Hapa hapa.
Naomba nisiongee mengi. Maamuzi yote ni vikao vya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tusubiri vikao vya Chama cha Mapinduzi. Sisi wengine tunamtanguliza Mungu, na niseme tu nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wote mnaokuja hapa mnasema mnamwachia Mungu.
Ila
Mwachia Mungu.
Huku ndani kuna nini ambacho mpaka mnasema mnamwachia Mungu?
Na tumeambiwa msichanganye siasa na dini.
Kuna nini ambacho kinawatisha mpaka mnasema mnamwachia Mungu?
kumwachia Mungu sio kwamba unatisha au kuna kitu kinatisha. Kumwachia Mungu ni imani yako. Na katika yote nimetumia Wafilipi 4 mstari wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, Mungu ndo kila kitu. Usipomtanguliza Mungu hamna lolote, unajidanganya. Kwa hiyo mimi siku zote namtanguliza Mungu na Mungu hajawahi kuniacha hata siku moja. Ndio maana nasema hivi. Wengine wanayoongea mimi siyajui, mimi najiongelea mimi. Baada ya kusema hayo, niwaambie ndugu zangu, Oktoba tunatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, CCM oye, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.